This today,
Nataka niongee maneno ya kinabii kidogo
I want to talk about prophetic words
ambayo Mungu aliongea na wana wa Israeli.
that God spoke to the Israelites.
Wakati ambapo Mungu alikuwa anatumika na wana wa Israeli,
When God was working with the Israelites,
aliumba mtu ambaye anaitwa Yakobo.
He had somebody called Jacob.
Mungu alitumia mtu anaitwa Yakobo,
God used Jacob.
akatengeneza Yakobo
And he used Jacob.
kwa kilazima. Mungu alilazimisha Yakobo kutengeneza.
He forced Jacob to be man.
Yakobo alikuwa mtu mwizi.
Jacob was a thief.
Kizungu inamuita a swindler. A swindler.
Alikuwa mtu wa kunyang'anya, mnyang'anyi.
Alikuwa mnyang'anyi.
He was a swindler.
Yeye hata kwa tumbo ya mama yake
Even in the womb,
alikuwa anapiga ndugu yake ili yeye azaliwe kwanza.
he was kicking the brother so that he can be the first one to be given.
Hata baada ya kuzaliwa kwake, Yakobo bado alikuwa ananyang'anya watu vitu.
After being born, Jacob was still swindling people's things.
Lakini Mungu huyu mzuri alikutana na maisha ya Yakobo, akatengeneza Yakobo akawa baba wa Israeli,
But this good God, he met Jacob, and he made Jacob to be one of the Israelites.
akazaa watoto 12 ambayo ni sawia na mawe aliyobeba ya Daudi,
And he had 12 sons that are equal to the stone that David carried,
ambapo inadhihirisha uzao wa Israeli.
that stand for the Israelites.
Baada ya hapo Mungu akakuwa na kizazi cha Israeli,
After that, God had Israelites.
wakawa wanafungwa na kutekwa nyara kwa sababu walikataa kutii sauti ya Mungu.
So they were being slaved because they did not obey the voice of God.
Hiyo maandiko yenye tumesoma,
In the scripture that we read,
adui za wana wa Israeli waliwavamia.
enemy encamped them.
Adui zetu wanatuvamia kwa sababu gani?
Our enemy can encamp us. Why?
Maandiko inasema adui zao waliwavamia,
The scripture says that their enemy came for them,
na Mungu aliruhusu wavamie wana wa Israeli
and God allowed them to be taken
kwa sababu Waisraeli walikuwa wamemuasi Mwenyezi Mungu.
because the Israelites rebelled against God.
Kwa hivyo kwa dakika chache ambazo ninazo nataka tutaomba Mungu.
In few minutes that we have, the scripture talks to us
Andiko inaongea na sisi ya kwamba tukimcha Mwenyezi Mungu yeye atatembea na sisi.
that when we obey the Lord, He will walk with us.
Na adui zetu, adui sio mtu anaye kuongelesha vibaya.
And our enemies that talk bad about us.
Mara mingi wanadamu wamechanganya adui na kuwa mwanadamu.
And many a times people have mixed being an enemy and being a man.
Adui yangu sio wewe.
My enemy is not you.
Adui ni zile roho za giza.
Our enemy is the spirit.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Adui ni zile roho mbaya
Our enemy is the bad spirit
ambazo zinaturudisha nyuma,
that always takes us back,
ambazo zinatuletea njaa, ambazo zinaharibu watoto wetu.
that brings us hunger, that are destroying our children.
Hizo ndio adui zetu.
Those are our enemies.
Na ukijua jinsi ya kupigana na adui yako, utajua jinsi ya kutembea na Mungu.
And when you know how to fight your enemies, you will know how to work with God.
Wana wa Israeli walimwasi Mungu.
The children of Israel rebelled against God.
After they rejected God, God abandoned them in the hands of their enemies.
Wakati walikataa Mungu, Mungu akawacha kwa mikono ya adui, na walikuwa wakiumizwa kwa miaka mingi.
And they were persecuted for almost 400 years. But one day, the Lord spoke to Moses to go and rescue the children of Israel.
But siku moja, yes, Mungu akaongea na Musa ili aende akawaokoe Wanaisraeli, na akapeana mambo ambayo tulikuwa tukisikiza.
And he gave the words that we were listening to now. Mungu anasema namna hii, adui watakuja na njia moja, lakini Mwenyezi Mungu atawatawanya kwa njia saba.
And God is saying that our enemy will come in one way, but God will disperse them in seven ways.
Can somebody say amen?
Amen.
Mungu ataondoa hata kama ni mateso, hata kama ni njaa, hata kama ni dhiki, Mungu ataondoa ndani yetu.
God will take them, even if it is suffering, even if it is hunger, even if it is trouble, God will take them off.
Ninarudia kisomo cha mwisho.
I am repeating.
Maadui zenu watawashambulia,
Your enemies will come for you.
naye Mungu atawapea ushindi juu yao.
God will give you victory over them.
Kanisa, mtu sema amen.
Amen.
Kutembea na Mungu iko na baraka.
Walking with God has a blessing.
Kuna wakati unaweza tembea na watu,
There is a time you can walk with people.
unaweza weka imani yako kwa watu, ukasema nani atanisaidia, lakini inafika wakati unabaki peke yako.
You can trust people. And you say, so and so will help me. And it reaches a time when you are alone.
Lakini ukiweka imani kwa Mungu, iwachine ni Nyasaye kwa adokodi, ni
But when you are trusting in God, na uambie Mungu nimebaki na
Hebu tuseme amen.
Amen.
Huyu Mungu anapigania watu, alipigania wana wa Israeli, akawaondoa katika mateso, akawapea baraka.
This God is fighting for people. He fought for the Israelites and he removed them from the suffering and he gave them blessings.
Aya ndogo 9 inanukuu,
And in verse 9 says,
Mwenyezi Mungu atawafanya kuwa watu wake
God will make you be his people,
watakatifu kama alivyoahidi, kama mkitii sheria zake Mwenyezi Mungu.
the Holy One, if you will obey the laws of God.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka tuombe Mungu mchana wa njema wa leo.
I want us to pray.
Kutembea na Mungu iko na uzuri yake.
Walking with God has a goodness.
Ukitembea na Mungu, baraka itakufuata hata kama watu wanasema huwezi.
When you walk with God, blessings will follow. Even if people are saying you can't,
My brother, watu wanajua huwezi songa.
people know that you can't go.
Ukitembea na Mungu utafika salama.
When you walk with God,